Naam, hongera Edna kwa matokeo. Vile vile naarifiwa kwamba katika mbio za 10,000 kwa wanaume Kenya imeweza kujishindia nishani ya shaba. Naibu Rais William Ruto ameitetea hatua ya waziri wa madini Najib Balala ya kufutilia mbali leseni 42 za wachimbaji madini humu nchini. Akihutubu alipozuru katika taasisi ya mafunzo ya utawala ya Matuga kaunti ya Kwale, Ruto amesema kuwa hatua ya waziri ilikuwa ni katika jukumu lake la kuhakikisha sheria inafuatwa kwenye utoaji wa leseni hizo. Kwa upande wake, gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya amesema kwamba wakazi wa Kwale wanastahili kufahamishwa kuhusu faida watakayopokea kutokana na uchimbaji madini katika eneo hilo. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kampuni moja ambayo leseni yake ya uchimbaji madini ilifutiliwa mbali kuibua madai kuwa waziri Balala alifutilia mbali leseni hiyo baada ya kunyimwa hongo ya takriban shilingi milioni 80, madai ambayo Balala amekanusha.
Wengine wanapiga nduru ati fulani sijui nini. Haya ni mambo ambayo hayana msingi wowote. Tunataka kuhakikisha kwamba everybody follows the law, na kama mtu hana ile ya kuficha, basi afuate sheria.